Hii taarifa ninayokupa ni taarifa kutoka Instagram ya msanii Nuh Mziwanda ambaye alitamba na ngoma nyingi sana, lakini Jike Shupa ndo ngoma iliyompa nafasi kubwa kwenye masikio ya watu. Sasa Nuh Mziwanda kupitia Instagram ameweza kuandika, naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yoyote kunizika mimi, naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha, kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndio furaha yako ya mwisho. Kutoka Instagram ya Nuh Mziwanda. Sasa baada ya kuposti hivi nimeona watu wengi wamereact, nini Nuh Mziwanda tena kina kusibu. Na juzi kati mwaka jana mwishoni mwishoni alikuja na taarifa ya kusema Shilole anamharibia. Tunafahamu kuwa Shishi Baby alishawahi kuwa mwenzake, hakubahatika kufunga ndoa kama wengine, lakini taarifa hii imeweza kuwashtua wengi na kusema huenda Nuh ana msongo wa mawazo mkubwa unampelekea anaandika vitu vizito kama hivi. Unajua mama pekee ndo ameweza kukuzaa, baba ameweza kukulea pia. Sasa unatoaje kauli mbaya kama hizi Nuh Mziwanda? Mashabiki wamemjia juu na kumtusi vikali. Nikaona kupitia Wise Media tutajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali, pia kupitia uwanja wa message tutasoma comment za wadau mbalimbali, nini wao wanadhani kuhusiana na Nuh Mziwanda. Sasa Nuh Mziwanda yeye mwenyewe kila tukijaribu kumtafuta Nuh Mziwanda tunamkosa, lakini mimi na imani kupitia Wise Media tutampata tu Nuh Mziwanda na tutapiga naye story nyingi, na tutajua tu nini ambacho kina happen kwenye upande wa maisha yake kwa sasa, au vipi bana? So ulikuwa na mimi Bouta Park. Pia unaweza ukadondosha comment yako hapo ukaniambia nini unadhani Nuh Mziwanda anachopitia. Dondosha comment yako hapo kupitia YouTube ya Wise Media, itakuwa ni poa zaidi. Endelea kubaki na sisi, enjoy.